Watu 22 wamejeruhiwa kufuatia ajali iliyohusisha basi la abiria la kampuni ya Shabiby lenye namba za usajili T 341 EEU lililokuwa linafanya safari zake kutoka Dar es Salaam kuelekea jijini Dodoma kupata ajali maeneo ya Kihonda kwa Chambo mkoani Morogoro, barabara kuu ya Morogoro Dodoma. Kwa mujibu wa mashuhuda wa ajali hiyo, wameeleza chanzo ni dereva wa basi hilo kutaka kuvipita vyombo vingine vya moto bila ya kuchukua tahadhari. Kwa upande wake, daktari wa magonjwa ya dharura Dr. Nafsa Marombwa kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro ameeleza katika majeruhi 22 wanawake ni 15 na wanaume ni 7, huku watano miongoni mwao wakiwa katika hali ya uangalizi zaidi. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Alex Mkama amesema jeshi hilo linamshikilia dereva wa basi hilo aliyesababisha ajali aliyetambulika kwa jina la Sadick Said Malugula, na uchunguzi utakapokamilika atafikishwa mahakamani. Ajali hiyo imetokea majira ya saa 12 asubuhi huku basi hilo likiwa na jumla ya abiria 57. Hii ni Manara TV, jina langu ni Mariam Juma.
Kwa jina naitwa Hamisi Shabani, natokea Dar es Salaam, wanaelekea Dodoma. Kutoka hapo tunaanza safari, tunafika maeneo ya Mkundi, yani kabla hajafika kile kilima cha mwendo kasi, kuna malori yalikuwa yamepaki kushoto na dereva wetu alikuwa kidogo yuko spidi. So si mara ghafla akatoka mwenye bajaji anakuja mbele, katika harakati za kumkwepa mwenye bajaji ndio akaenda kaangusha gari. Lakini kujitahidi, alijitahidi sana kujaribu kutaka kuinusuru ile ajali, ila kutokana na spidi ambayo alikuwa nayo ikashindikana kuisave, ndio tukaenda tukaanguka na ile gari. Majeraha niliokuwa nayo mimi ni kiunoni, kwa sababu nilivyotomoka kutoka upande wangu wa kushoto nikaja nikarushwa kafikia kwenye kiti kingine nikajigonga kwenye kiuno. Hapo hapo nikasikia maumivu makali, kabla sijanyanyuka niko chini nikasikia maumivu makali sana, nikanyanyuka kujaribu kutetea vitu vangu kwa sababu tayari watu washafika wengine kukimbia kuja kusaidia. Nikajaribu kutafuta begi yangu lilipo wapi na simu yangu ilikuwa nimeweka nini, kupata vitu vangu. Sasa nikajikuta nashindwa hata kuchomoka kutokana na maumivu nilikuwa nayo kiunoni. Ila kwa sababu kwa vile ni mwanaume nikajaribu kuforce kutoka, nikatoka. Sasa kadri muda uzidi kwenda maumivu yamekuwa makali. Nikajaribu kujikaza ili niweze kuona pengine hali ya kawaida hakika inashindikana. Nikajaribu kukaa chini, nikaa chini kunyanyuka siwezi mpaka nipate msaada.
Naitwa Emmanuel John Limo, hapa kwa Chambo ni bodaboda. Nilichoshuhudia mimi kwenye ajali hii ni Shabiby ku overtake kutaka kumgonga wa bajaji, basi ilipokamshinda katoka nje ya barabara kaanguka, lakini hakuna majeruhi, hakuna aliyekufa. Fanya kuokoa tu, ka overtake kwenye bajaji kati ya upande wa kushoto kwake kuja kulia, likamshinda akalitupa chini. Waache vurugu barabarani, wafate sheria.
Naitwa Nafsa Rafi Marombwa, ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura. Tumepokea majeruhi 22 waliopata ajali eneo la kwa Chambo Kihonda kwenye ajali ya basi la Shabiby. Kati hao 15 ni wanawake na 7 ni wanaume. Majeruhi ambao wako serious mpaka sasa ni watano, watatu wakiwa na mivunjiko mbalimbali na wawili wakiwa wameumia sehemu ya mgongo. Wengine wote wana majeruhi madogo madogo. Tumeshawapatia huduma ya kwanza na kuna ambao watalazwa kwa ajili ya uangalizi, lakini pia kuna ambao wako tayari kuruhusiwa.
Bila shaka hapa tupo kwa ajili ya kuendelea kuripoti taarifa ya kupata kwa ajali kwa basi letu la Shabiby na limesababisha majeruhi. Bahati nzuri hakuna taarifa ya kifo mpaka sasa, na hata majeruhi wapo katika hali nzuri. Tunaendelea sisi kuangalia namna gani madereva wetu na hali ya usalama barabarani kwa ajili ya abiria wetu ni kipaumbele chetu cha kwanza kabisa. Hatua ya kwanza ni kuwa nao karibu, kama hivyo unavyoona kama meneja Shabiby, niko hapa hospitali kuangalia mmoja baada ya mwingine anaendeleaje. Lakini kama inavyofahamika, masuala ya majeruhi ni masuala yanayohusiana pia na bima na namna zingine. Lakini pamoja na kwamba zipo taratibu za kisheria, sisi kama kampuni kwa upande wetu tunaendelea kuwa nao, kujua hatua kwa hatua.
Polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia dereva wa basi namba T 341 EEU aina ya Yutong bus kampuni ya Shabiby. Huyu dereva anaitwa Sadick Said Malugula, ni mkazi wa Dar es Salaam. Yeye tumemkamata baada ya kuwa amesababisha ajali ambayo imetokea majira ya saa 12 Morogoro kwenda Dodoma, lakini safari ilianzia Dar es Salaam.
Pale maeneo ya kwa Chambo Kihonda liliacha njia na kuweza kuanguka. Gari hilo lilikuwa na abiria 57, lakini abiria 22 wamefikishwa hapo hospitalini kwa ajili ya check up, na katika hao abiria watano bado wako kwenye x-ray, wengine wametibiwa na kuruhusiwa. Ambao wako kwenye x-ray wana mivunjiko kidogo, wanawake ni watatu, wanaume ni wawili. Chanzo cha ajali tunakiona pale ni uzembe wa dereva. Lile eneo lina makatazo ya kuovertake, lakini yeye alikuwa ana overtake kwenye eneo lile ikiwa na mstari ambao una makatazo, lakini mbele yake kukawa na gari nyingine, kukaa na bajaji ikawa inashuka pale kwenye daraja. Sasa option aliyokuwa nayo ni kwenda pembeni, lakini pembeni kwa sababu kuna ukingo na hauwezi kubalance gari, gari ikawa imelala, ikawa imepindukia upande wa kulia. Kwa hiyo kama nilivyosema, dereva tumemkamata, tunakamilisha upelelezi tuweze kumfikisha mahakamani.